Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, karibuni tena Fatys Cooking, na leo tunawaletea upishi ama utengenezaji wa Oreo milkshake. Ila kabla ya yote usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kwa wengine ili nao pia waweze kujifunza. Tatumia maziwa ya ng'ombe ya maji milimita 130, ice cubes ama vipande vya barafu kiasi tu, sio lazima. Na pia tutatumia biskuti za Oreo, tutatumia hivyo hivyo, hatutatoa zile cream yake ya kati. Na pia tutatumia sukari vijiko viwili. Kwa vijiko viwili itakuwa sukari size, ila kama utakuwa unapenda sukari sana basi utaongeza. Na kwa kuanza tutaanza kuweka zile biskuti zetu katika jagi letu la blender. Kama nilivyosema, biskuti zetu hatutazitoa ile cream ya kati, tutasaga hivyo hivyo. Then tunaweka vile vijiko vyetu viwili vya sukari, inatosha kwa maziwa milimita 130. Na then tunamalizia kwa kuweka zile ice cubes zetu pamoja na maziwa. Ice cube tunaweka kwa sababu ikimaliza tu kusaga ama nikimaliza kutengeneza nitakunywa hapo hapo, ila kama utakuwa unahuli hapo hapo basi hakuna haja ya kuweka hizi ice cubes. Utasaga, then baada ya kumaliza kutengeneza utaweka katika friji ili kwa ajili ya kuweza kupata baridi. Ila kama utakuwa unakunywa hapo hapo basi ni vizuri zaidi, ama pendelea kuweka ice cube ili Oreo milkshake yako izidi kuwa tamu. Inazidi kuwa tamu endapo itakuwa ni baridi, ila sio lazima kuwa baridi. Tutasaga kama hivyo mnavyoona, hatutumii muda mrefu, unasaga tu kama dakika moja kwa sababu vitu vyote sio vigumu, ni vilaini. Na hapo Oreo milkshake yetu imemaliza kama mnavyoona. Nitaenda kuiandaa katika glasi, lakini nitaipamba pamba kidogo kiduchu, sorry. Na then hapo tunaweka asali, sio lazima asali, ni mapendeleo yako tu mwenyewe. Na then tutachukua biskuti nyingine za Oreo, tutatoa sasa ile cream ya kati na tutaanza kuzivunja vunja. Narudia tena, tunachokifanya hapo ni kwa ajili ya kupamba tu Oreo yetu milkshake, ila kama utakuwa hauhitaji kuipamba basi ukimaliza kuisaga tu utaweka katika glasi yako na tayari kwa kunywa. Na kama mnavyoona tumezivunja vunja na tumeweza kujipatia unga huu hapo. Then tutaweka kiduchu ama tutaweka kiasi tu kwenye glasi yetu. Unaweza ukaweka sehemu yoyote ile, sio lazima kutumilia glasi, unaweza pia ukatumilia kikombe, lakini kwenye glasi inapendeza zaidi kwa kinywaji. Then tunaweka nusu ya ule mchanganyiko wetu kama hivyo ambavyo munaona. Halafu tunachukua tena ule mchanganyiko wetu wa Oreo tunaweka tena hapo juu kiduchu, halafu tutamalizia kwa ule mchanganyiko wetu. Na pia sio lazima kutumia biskuti za Oreo, unaweza ukatumia biskuti zozote zile mwenyewe ambazo unapenda ama utakazokuwa nazo kwa muda huo ambapo unataka kutayarisha Oreo milkshake yako. Na kama mnavyoona imemaliza yetu. Kwa kipimo nilichokitumia mimi unaweza ukajipatia glasi moja, ila kama utakuwa unataka nyingi zaidi basi unaweza ukadabo vipimo ili uweze kupata Oreo milkshake nyingi zaidi. Na kama mnavyoona hapo imemaliza, namalizia kwa kuweka ila mchanganyiko wa unga wa Oreo biscuit. Imependeza na ladha yake ni nzuri pia sana, watoto wanaipenda, watu wazima pia tunaipenda. Natumai utajaribu hii recipe. Unaweza ukala jioni ama pia unaweza ukanywa usiku. Ni kinywaji ambacho kizuri, kinajenga afya. Kumbuka kwa sababu tumetumia maziwa, ni kinaboresha mwili pia. Natumai utajaribu hii recipe, ila kabla yote usisahau kusubscribe, kulike, kushare kwa wengine ili pia na wao waweze kujifunza. Pia nenda kanifollow Instagram Fatys Cooking. Bye.